Tumeamua kuondoka Chadema. Tumeamua kuondoka Chadema.
Waandishi wa habari, kwenye swala la kusema kwamba sisi tumejitokeza, mwenyekiti wetu Mheshimiwa Philemon Mbowe, maana yake yeye hajajitokeza. Kwanza ni lazima tujue waandishi wa habari kwamba kila mwanachama ana haki ndani ya chama alichojiunga yeye mwenyewe. Na wakati sisi tulikuwa tunajiunga Chadema, hatukujiunga kwa sababu ya Mbowe. Maana yake sisi tulijiunga kwa ridhaa yetu wenyewe. Kwa hiyo kutoka Chadema hatuwezi tukatoka mpaka Mbowe atuambie tokeni, wakati sisi tumeona dalili ya chama hiki kinakoelekea. Maana yake hatuwezi tukakamilisha jambo la kikatiba, jambo la kupiga kura. Sasa kama chama kinatangaza hakishiriki uchaguzi, mwanachadema kama una akili timamu, unajiuliza sasa, kama chama hakishiriki uchaguzi kinataka kishiriki nini? Kishiriki ugomvi au kishiriki nini? Kwa hiyo ndio maana sisi wanachama tumeamua kujiondoa na kujivua, lakini mpango wa kuelekea kama mwandishi wa habari alivyouliza kuelekea Chauma, hizo ziko chini ya carpet. Sisi hatuwezi tukasema tunaelekea Chauma. Tutaelekea chama chochote kilichosajiliwa na msajili wa vyama, lakini sio CCM. Sio Chama cha Mapinduzi. Tutaelekea chama chochote kilichosajiliwa na msajili wa vyama Tanzania.
Kiongozi, samahani, mimi nahisi tuunganishe tu hapa hapa.
Ndio.
Why sio CCM?
Sisi waandishi wa habari hatuwezi tukajiunga na CCM kwa sababu Chama cha Mapinduzi maana yake ni chama ambacho kimeshika dola. Kwa hiyo hata wakati tuko Chadema tulijenga misingi za haki. Kwa hiyo tunaona tukienda kwenye CCM maana yake kuizungumza haki hatuwezi tukawa huru kama jinsi tutakavyokuwa kwenye vyama vingine.
Wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Tabora, mabibi na mabwana, ndugu zangu wanahabari, niwakaribishe sana kwenye presi hii, karibuni sana. Tumesikia mambo mengi yamezungumzwa na viongozi ambao leo hii wamejivua wanachama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kubaki jinsi walivyo. Wamezungumza vitu vya msingi ambavyo nadhani kila mtu aliyepo mahali hapa ameelewa dhamira kuu ni nini ya kuwepo mahali hapa kwa siku ya leo. Na imani tumepoteza nauli zetu, hakuna mtu aliyelipiwa nauli mahali hapa. Mmekuja kwa upendo mkubwa na kwa maumivu makubwa, kwa gharama zenu, kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu siku ya leo mbele ya umma wa Tanzania, lakini pamoja na wananchi wenu wa mkoa wa Tabora ambao mlikuwa mnawaongoza. Kwa majina naitwa James Kabepele. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Tabora. Mpaka hivi ninavyozungumza, maana yake nimejivua uongozi wa mkoa, lakini pia si mwanachama tena wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka hapa ninapozungumza. Sababu za msingi ambazo leo hii tumekusudia kuambia wananchi wa mkoa wa Tabora, lakini pamoja na Watanzania wote ambao wanatusikia kwenye vyombo hivi vya habari, kwa nini tumeamua kujivua wanachama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Siasa ni utashi wa mtu, siasa ni uamuzi wa mtu, siasa Ni hoja za msingi ambazo kila Mtanzania, kila binadamu anaweza kuzisimamia kwa ajili ya kutengeneza mustakabali wa maisha yake, maisha ya jamii na maisha ya taifa kwa ujumla. Lakini kuna mambo ambayo yanapojitokeza katika mchakato wa siasa, mara nyingi unaweza kubadilisha utaratibu na kuangalia utaratibu mwingine ambao unafaa kwa maslahi mapana ya kwako binafsi, maslahi mapana ya jamii, lakini pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tumefanya mambo mengi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nimejiunga mwaka 2010, niligombea ubunge jimbo la Igalula, lakini pia nimegombea udiwani mara mbili mpaka hapa ninapozungumza ndani ya chama. Nimekuwa mwenyekiti wa wilaya, sasa nilikuwa mwenyekiti wa mkoa, lakini nimeamua kuachia madaraka haya makubwa ya mkoa, na si kwa tamaa ya kitu chochote, bali kupumzisha akili kutokana na madhila makubwa ambayo yapo ndani ya chama chetu tulichokuwa tunakiongoza. Ndugu zangu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekuwa na mwelekeo mbovu. Tulikiamini sana na kilikuwa chama kikuu cha upinzani kwenye nchi yetu, lakini sasa kimekuwa chama cha wanaharakati, sio chama cha siasa. Tumeona matukio makubwa, wale ambao wameshiriki chaguzi kuu ndani ya chama, kuna mpasuko mkubwa ambao umejitokeza, makundi mawili yamehasimiana. Imefikia hatua kundi ambalo limeshindwa linaonekana kuwa ni adui mkubwa kwa kundi ambalo limeshinda. Tafsiri yake, tumeshindwa kwenda pamoja, tumeshindwa kusimama ndani ya katiba, tunaendesha vita ndani ya chama, lakini adui yetu mkubwa tumemwacha anaendelea na utaratibu wake. Sisi ndani ya chama tunagombana kila siku, yaani hakuna jitihada zinazofanyika juu ya chama tawala, lakini jitihada zinafanyika ndani ya chama, na jitihada hizi zinazofanyika ni vita, kushambuliana viongozi kwa viongozi. Kwa hiyo tumedhalilishwa sana, tumetukanwa sana, na watu wamefanya presi kulaumu viongozi wa mkoa, viongozi wa kanda, lakini wanachama wa kawaida na hawana mamlaka hiyo. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tumeshindwa kuwekana sawa, na tulizungumza hili wakati wa uchaguzi mkuu kwamba tunatakiwa kusimama kwenye katiba na kanuni, lakini pia Mheshimiwa mwenyekiti aliyeshindwa alisema kwamba tunahitaji kuponya majeraha, kwa maana pande zote mbili tufanye reconciliation, usuluhishi, lakini hili jambo halijafanyika. Kwa hiyo tunashindwa kufanya kazi ipasavyo, na tuna dhamira ya kisiasa kwamba tuitendee haki taifa letu na Watanzania, lakini kila unapoinua kichwa, kichwa kinapondwa. Kwa hiyo kwa mazingira hayo kuna nguvu ambayo iko nyuma inasimamia na kuratibu mwenendo halisi, maana huwezi kuchangia hoja yoyote ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa wakati huu, ili mradi tu ulikuwa kwenye kambi tofauti na uongozi uliopo. Unapozungumza hoja yoyote, wewe ni msaliti, wewe ni mwasi, wewe ni mpumbavu. Na tunaambiwa tuondoke, ondokeni kwenye chama, tubaki sisi. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, tunaona kwamba tukae pembeni, kwa kuwa dhamira tuliyokuwa nayo ilikuwa ni kutafuta dola, ni kushika dola, lakini tumeanza kuondoana kwenye chama, tunafukuzana kwenye chama, tunadharauliana, hatuheshimiani. Basi anayekufukuza hakwambii toka. 110 wote hawa ni viongozi kutoka kwenye wilaya za mkoa wa Tabora, lakini pia majimbo ya mkoa wa Tabora. Wamedhamiria Kujivua wanachama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuwa raia ambao hawana chama. Siwezi kuwashawishi au kuwashauri kwamba muende chama gani, kwa kuwa mmesema kwamba mtabaki mmekaa mnasubiria cha kufanya. Tutazidi kuwasiliana, tutazidi kuelekezana mambo jinsi yatakavyokuwa, tutapeana taarifa na hali kadhalika tutawaita tena waandishi wa habari kwa ajili ya kile ambacho tumekusudia kukifanya kwa pamoja, ili tuweze kuwataarifu na umma wa Tanzania uweze kujua kwamba tutaelekea wapi. Niwashukuru sana, asanteni sana kwa kutusikiliza na kwa ujumbe huu ambao tumeutoa. Ni ujumbe sahihi, ni ujumbe ambao hauna ushawishi, ni dhamira ambazo zimo ndani yetu, kila mtu aliyeko hapa. Tutaendelea kufanya siasa katika milango mingine ambayo Mwenyezi Mungu atatuongoza. Asanteni sana. Asante ndugu waandishi wa habari. Nitaanza na swala la usuluhishi, kwamba kwa nini mkoa haujafanya usuluhishi kwa migogoro midogo midogo ambayo imekuwa ikiendelea ndani ya chama. Majibu yangu ni kwamba katika speech yangu ambayo nimeitoa, kama mlikuwa mnanifuatilia, nimesema kwamba watu waliokuwa kwenye kambi ya upande wa pili wa shilingi, hata ukitoa wazo la namna gani, huwezi kueleweka, huwezi kusikilizwa, zaidi ya kushambuliwa. Kwa hiyo reconciliation ilikuwa haiwezekani, kwa sababu once unapotaka kureact kwa jambo lolote unaonekana wewe unapinga, unakipinga chama, wewe ni msaliti, wewe ni muasi. Kwa hiyo kwa kifupi majibu ndio hayo, hatukuweza kufanya jambo lolote. Swali jingine lilikuwa la G55. Mama anasema alisikia, na kazi ya masikio ni kusikia. Kazi ya masikio ni kusikia, na hatuwezi tukasimama kwenye udhaifu uliopita kutengeneza mafanikio ya sasa au ya kesho. Kwa hiyo alisikia hivyo, lakini leo anashuhudia tena kwamba nipo katika mustakabali mwingine kabisa, naendelea kusonga mbele. Nafikiri tulifanya mahojiano mara kadhaa kwenye vyombo vya habari juu ya hili swala. Kwa hiyo hiki kitu kimeshapita, tunafanya kazi ambazo ziko mbele yetu. Kwa hiyo past event haiwezi ikaleta madhara yaliyopo hivi sasa pengine au yanayokuja baadaye. Sisi tunaangalia present and future kwa ajili ya kucreate vitu ambavyo viko active kwa mwenendo mzima au mustakabali wa siasa yetu. Kwanza lazima ufahamu maana ya ukomavu ni nini. Stability politics ina maeneo mapana sana. Nimezungumza mwanzo kwamba kuna utashi, personal interest. Kwa hiyo utashi hauna mipaka. Unapokusudia kufanya jambo fulani, ili mradi uvunji sheria tu, basi unaamua. Kwa mfano leo mtaona kwamba watu wengi watatulaumu sana kwamba kwa nini tumeondoka. Lakini pia tulivyokuwa tunaingia tukuwauliza hao watu, wala hatukuwaona. Tuliamua kila mtu jinsi alivyo hapa kuingia kwenye chama, hakuuliza ushauri wowote, ila leo kwa sababu tunaondoka watasema, tutaambiwa wapumbavu, wenda wazimu, wasaliti, watu wa namna gani, sifa nyingi tutapewa. Lakini fortunately kwamba baadaye tutakapokuwa tumetengeneza mafanikio mazuri pia tutasifiwa kwamba tumefanya vizuri. Kwa hiyo ndivyo siasa jinsi ilivyo. Kuna wakati wa kuchekwa na kuna wakati wa kupongezwa. Haya ni maisha ya siasa.
Mwenyekiti.
Vya muda mrefu nimezungumza kwenye speech yangu tangu tumemaliza uchaguzi, tumekuwa attacked always na mambo mengi kwenye mitandao, wapi tunatukana. Kwa hiyo tumekuwa tuna mawasiliano good enough kwamba huenda hawa ndio wamenishawishi mimi, hata mwenyekiti wao, kwa mwenyekiti mmoja anatukanwa sana, inakuwaje? Na mimi sina cha kusema. Mwenyekiti utoke hadharani sasa utuambie unasemaje. Kwa hiyo nikamwambia okay, mko tayari kushirikiana na mimi nikitoka hadharani? Tuko tayari mwenyekiti, kwa sababu sisi tumekupa mwenyekiti wa mkoa, tunakuheshimu, tunakupenda na hatuoni udhaifu wako. Tarehe 3 tulikuwa tuna baraza la uongozi hapa la mkoa, tumefanya baraza, hapakuwa na shida yoyote. Malengo yetu, maazimio yetu, utekelezaji ulikuwa 100%. Kwa hiyo wanaona kwamba nafanywa vitu ambavyo havistahili.
Kwa ndio maana tumecommunicate sasa hivi ni teknolojia, mawasiliano ya simu yapo, wakasema tunakuunga mkono, fanya presi, utoe tamko. Hawa nikawaheshimu mawazo yao, ndio maana niko hapa siku ya leo na kusema haya.
Tumeamua kuondoka Chadema. Tumeamua kuondoka Chadema.
Kwa jina naitwa Anthony Kayange Ruhende. Mimi ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi natoka wilaya Igunga. Lakini pia ndio nilikuwa msemaji wa chama wa wilaya Igunga. Lakini mwaka 2020 nilikuwa campaign manager wa wakili Ngasa Msomi. Lakini kwenye uchaguzi huu wa mwenyekiti wa taifa, mimi kwa kweli nilikuwa timu Lissu. Nilikuwa na mkampeni ya Lissu. Mimi nilipata mwaliko kwanza kwenda Dar es Salaam nyumbani kwake Tegeta, nilienda tukafanya mazungumzo, tukakaa, tukafanya presi, lakini hatimaye tukaanza kutafuta kula. Ila kwa moyo wangu wote nimeadhimia kuhama Chadema. Kwa nini nimeadhimia kuhama Chadema? Haiwezekani ukasema kwamba unasema no reform no election, kwamba uko nje ya uchaguzi lakini unataka uzuie uchaguzi wakati huna fursa ya kufanya mikutano uzungumze na wapiga kura kwamba jamani hakuna uchaguzi kwa sababu 1 2 3. Unasema tu no election lakini haumo. Ina maana unapokuwa unafanya mikutano uzungumze na watu, unataka vipigo au unataka jela kuambulia kesi, kitu ambacho haiwezekani. Mungu angekuwa anasikiliza matakwa ya watu, lakini kwa hili mheshimiwa mwenyekiti wa taifa wa Chadema Lissu kwa kweli ameenda amekiangamiza chama, kwa sababu tulijitoa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Tumehangaika sana chama kukirudisha mwaka 24. Tumeteseka sana, tumeteseka sana. Na mwisho wa yote tumeambulia shida. Pamoja na kwamba maridhiano yalikuwa yameanzishwa na mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Mbowe, yalifika mahala akagonga mwamba, lakini kwa sasa hivi huenda ndio tukaenda tukagonga mwamba kuliko tuliyomaliza kwa kipindi hiki. Hivyo mimi niseme, mimi kwenye siasa nimeanza toka mwaka 92. Nimeanza toka mwaka 92 na wala hakuna kitu cha kunibabaisha, wala sijawahi kununuliwa hata na senti 5 ya mtu, hata kama na dola ya namna gani. Kwa hiyo najiamini utu wangu kwamba una thamani kubwa kuliko hela ya mtu. Kwa maana hiyo sasa, mimi hata wakati naenda kwa Lissu hakuna mtu aliyenitolea nauli, alinipigia simu Mheshimiwa Jumbe, msaidizi wa Lissu. Nilienda mimi mwenyewe kwa nauli yangu, sikutaka kununuliwa wala kurubuniwa na mtu. Na sasa hivi naondoka mimi mwenyewe kwa hiari yangu, kwa sababu niko tayari kupumzika siasa, kwa sababu siasa si lazima tu kazi ni siasa. Lakini endapo kama nahitaji kufanya siasa, nitaenda kutafuta maeneo mengine. Hivyo mimi nafikiri ni dhamira yangu, wala sijashawishiwa na mtu.
Jambo la kwanza, kulikuwa na uchaguzi wa kuchagua viongozi wa mkoa. Mimi nilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu, lakini kwa sababu tulikuwa na viongozi ambao hawatutendei haki, walituzuia tukupiga kura. Ukumbi huu waliturudisha. Tukaamua kurudi nyumbani, nikakaa nikatafakari, nikaona viongozi tulionao kisiasa hawatutoshi, kwa sababu mwanasiasa hana rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Nikaona hawa viongozi wanafanya kazi zao za maslahi yao. Hilo ni la kwanza. La pili, nikaona baada ya kuwa kwamba viongozi walioko kwenye mamlaka hususan kanda wakasema sisi sio viongozi, wakati tumechaguliwa kihalali na kisheria na tukathibitishwa na tukatangazwa. Nikaona hili ni jambo zito na gumu. Nikaona bora nirudi nyumbani nikafanya shughuli zangu. Lakini siasa sijaacha, kwa sababu mimi sijazaliwa na chama chochote cha kisiasa hapa nchini. Nitaangalia ni wapi nitakapoona chama kimekaa kimetulia, nitafanya siasa. La tatu, ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nisubutu kusema kwamba Chadema sio kibaya, lakini watendaji wake ndio wabaya, kwa sababu wametuingiza kwenye kilindi ambacho hatuwezi kujiokoa. Wametunyima haki zetu za kuweza kuchagua viongozi wetu ambao tunawahitaji, wakataka wao wahitaji wao ndio wachague wao. Sasa mimi nikaona binafsi nikae nipumzike, nifanye shughuli zangu. Nafikiri mtanikumbuka.
Naitwa Bulebule Juma Kisaida Baramba Bajeruvugira Ntigiri Toto Rakiha Jeshi Elsi Luskopa Shida. Kuanzia sasa hivi nimejivua, sio kiongozi, nitatafuta pa kuenda kufanya siasa mlango mwingine. Naomba kuhakikisha, asanteni.
Kwa jina naitwa Halima Hamadi Mbimba, ni mwenyekiti wa vijana kata Uyui. Mimi ni mwenyekiti, nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe kujivua hiki cheo kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuwa raia mwema. Tumefanya vitu vingi sana, lakini tumekuwa na shida shida shida. Hata tukitoa hatuambiwi yoyote, hatusaidiwi wala hatufanyiwi kitu chochote. Sasa tumeona mimi kama mimi Halima Hamadi Mbimba nimejivua umwenyekiti kuwa raia mwema. Nitajua ninakoelekea nikihitaji. Kwa sasa nimejivua.
Shabani Madili. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa jimbo Tabora Kaskazini, lakini kulingana na mizengwe ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mpaka kufikia hatua hii nipo hapa kwa ajili ya kujivua joho la uongozi wa chama hicho. Tumepitia mikakati mingi sana, tumepambana kila hali, tumelala sehemu mbaya, tumeingizwa magerezani, lakini tukipambania maendeleo na haki za binadamu. Lakini mpaka kufikia saa hizi mizengo imekuwa mingi, upambanaji umekuwa mchache. Tunaangalia masilahi, viongozi walioko madarakani saa hizi kwenye chama hicho wanaangalia masilahi sana. Kwa maana hiyo nikaona kabisa mimi nijivue uongozi, nibaki kuwa raia mwema baadaye, kwa sababu nilikuwa nakipenda chama sana, lakini baadaye nitaangalia siasa nitaipeleka sehemu gani. Asanteni sana.
Maana tunajiuliza kama chama kilikuwa ni kimoja, watu wote waliogombea ni wanachadema, inawezekanaje wewe uitwe kwamba ni msaliti? Kwani umeenda chama kingine mpaka wakuite kwamba ni msaliti? Kwa hiyo sasa tumeona kwamba hatuwezi kuvumilia, ni bora tukajivue tu wanachama na vyeo vyetu tulivyo navyo ili tukae kama tulivyo. Lakini pia tunaamini kwamba tuna ndoto za kuwa wanasiasa, lakini pia kuwasemea Watanzania walio wengi. Iko siku tutakaa, tutaona kwamba tunaweza tukaelekea wapi, na tutawaita pia, tutaongea na nyinyi, tutawajulisha. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wasife moyo, tuendelee kupambana ili haki.